Ukisoma Yona sura ya kwanza, tunaweza tusipitie mistari yote, lakini ngoja nigusie kidogo ili unielewe. Yona sura ya kwanza, kuna habari ya mtu anaitwa Yona. Bwana alimwambia nenda Ninawi ukahubiri Injili, yeye akaenda Tarshishi, si ndio?
Amen.
Mstari wa 4 hiyo Yona sura ya kwanza, Biblia inasema lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Yona amemuasi Bwana. Bwana amemwambia nenda Ninawi, yeye akasema ninaenda Tarshishi. Bwana anautuma upepo, ile ni adhabu. Ile ni nini? Yaani ile inaonyesha kwamba Mungu ndio yuko kinyume na wewe, sio shetani.
Adhabu,
Bwana akautuma nini? Upepo.
upepo.
Na ukisoma vizuri Yona utaona waliingia kwenye maombi, wakaomba toba, na wale manahodha wakasema hivi. Kwanza Yona alikuwa haombi. Wakasema wewe mbona hauombi? Kwa sababu Yona alikuwa anajijua, hapa issue ni mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Baadaye Yona akasema hivi, hata mkiomba toba haitasaidia, nitupeni tu kwenye haya maji. Sababu alikuwa anaelewa yeye ndo amemkosea nani? Mungu.
Mungu.
Na Yona pia alikuwa anajua sio kwamba Mungu anataka amuue. Mungu tu anataka amzuie asiende Tarshishi, arudi Ninawi. Mungu hajawahi kupanga kukuangamiza. Haleluya.
Amen.
Ila atakunyosha.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Yona alinyoka. Alilia mle kwenye tumbo la samaki. Wewe soma vizuri ile sura ya pili. Alilia mpaka alinyoka. Afa akarudi Ninawi. Bwana akasema sasa utashindana na muumba wako. Eti kile chombo kishindane na anayekifinyanga. Bwana ameshasema hiyo haiwezekani.
Kani.
Sasa Bwana hakuwa anataka kumuua Yona, ila alienda kumzuia kwa sababu ameenda kinyume na mapenzi yake. Ila ukisoma Marko sura ya 4, wakati Yesu anawaambia na tuvuke kwenda ng'ambo. Marko sura ya 4, twende sasa. Haya ndio maarifa ya kimungu. Marko sura ya 4 mstari wa 36 anasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Marko sura ya 4 mstari wa 36. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wanafunzi wakaanza kumwambia Bwana, tunaangamia. Sasa huu upepo alikuwa hajauleta Bwana. Twende vizuri.
Amen.
Huu upepo ulikuwa hujatoka kwa Mungu. Narudia tena. Huu upepo ulikuwa hujatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu. Ule upepo ulioletwa wakati Yona anamkimbia Bwana, ule uliletwa na Mungu. Ila huu uliokuja hapo wakati Yesu amemwambia tuvuke kwenda ng'ambo, huwa ukuletwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio maana Yesu alipoamka hapa, Yesu haombi toba. Twendeni vizuri watu wa Mungu. Usipoelewa hivi vitu utachanganyikiwa.
Amen.
Kuna vitu utasema ni Mungu, kumbe sio nani? Sio Mungu.
Sio Mungu.
Lazima ukiona upepo ujue huu upepo hapa ninataka tu niombe toba.